Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Rabbi walamin, jalie wazazi wetu, wajalie rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe uhai mrefu, mpe afya Rabbil alamin. Wajalie wazazi wangu wawili, wape furaha, wape amani, wajalie afya njema, wape mwisho mzuri, wajalie viongozi wetu ya Rabbil alamin. Mjalie rais wetu aweze kutuongoza vizuri kwa haki, mwepushe na husda, chuki na uchawi ya Rabbil alamin. Ya Allahu, Allahu akbar. Ya Rabbi tusamehe makosa yetu, wa Rabbi tusamehe makosa yetu Rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil alamin, alhamdulillah Rabbil alamin.
Kila imani ina baadhi ya vitu ambavyo vikifanyika vinaonyesha ama vinadhihirisha ukamilisho wa imani husika. Hapa sasa usiniulize kwa imani gani, kwa sababu kila mmoja amekuwa na imani yake na ni uhuru. Kwa mfano sijajua kwa baadhi ya mataifa ambayo mnatufuatilia Hatua TV, unaweza ukashare nasi kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Lakini naamini kwa upande wa sisi wa Tanzania, mtu unaruhusiwa kuwa na imani yako yoyote ile ambayo unaamini. Kama utaamua kuabudu miti, mawe, Mwenyezi Mungu, utaenda kanisani, msikitini ama katika mahekalu yoyote ambayo unaamini ndipo imani yako ilipolalia, kwa Tanzania iko huru. Lakini ni kosa kubwa sana kumtenga, kumdharau ama kutompa heshima mtu mwingine yoyote kwa sababu ya imani yake ambayo amekuwa nayo. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni kutokana na ukweli kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi huru kabisa inahusisha muunganiko wa visiwa vya Zanzibar pamoja na Tanganyika ambayo ni Tanzania mainland kwa maana ya Tanzania bara, huwa serikali yake haiamini katika baadhi ya vitu ikiwemo uchawi pamoja na udini. No, sio kutoamini, naomba nirekebishe hapo, haifungamani ama haiendeshwi katika imani hizo za kichawi ama udini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, haina kabila wala haina rangi. Yaani kwa maana kwamba wao hawatengani kwa rangi za aina yoyote ile. Na ndio maana kuna kipindi mauaji ya ndugu zetu wenye tatizo ama tuseme wenye ualbino ndani yao, albinism. Kama nchi tulisimama kwa pamoja kwa sababu sisi hatutengani kwa namna yoyote ile. As long as you are Tanzanian, una haki ya kuwa raia na kupata haki zako zote za msingi. Serikali haina dini na haiamini katika dini, lakini raia wake wamepewa uhuru wa kuwa na dini na imani zao mbalimbali. Sasa nimezungumza hili kwa sababu kwa ndugu zetu wa Kristo, wao pia wana imani zao. Kwa mfano, wao wanaenda kufanya ibada lakini pia na maadhimisho katika mji mtakatifu wa Jerusalem na baadhi ya maeneo ambayo wanatembelea. Vivyo hivyo kwa ndugu zetu Waislamu, wao wanasema ibada inakamilika zaidi mtu ukienda kuhij, lakini pia ukienda kutembelea baadhi ya maeneo ambayo wanaamini Mtume Muhammad alifanyia ibada, lakini pia aliswali. Na kipindi cha mfungo hiki pia huwa wanaenda umra na mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa kitu ambacho wanakiamini ni kwamba ni sehemu ambayo maombi yao huwa yanasikilizwa zaidi na Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo wanaamini. Hii ni kwa upande wa Wakristo pamoja na Waislamu. Sifahamu sana kwenye imani zingine, Hindu na staff zingine, nadhani utaniandikia kwenye ulimwengu wa comment hapo utaratibu upo wapi. Sasa hili ni jambo jema sana kwa jamii nyingi ambazo zinatuzunguka kwa hapa Tanzania, na ndio maana nimesema kwa nchi yoyote uliopo utatupa experience yako kwenye ulimwengu wa comment. Na mtu yoyote ambaye anaenda umra kwa ndugu zetu wa Islam ni sehemu nzuri zaidi ya kukamilisha ibada yako, ni kukamilisha mfungo wako, lakini pia kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wameenda eneo hilo na ameombea watu wengi sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare video, na it's not only one video but a lot of videos. Na katika video hizi amejirekodi akiwa ameenda eneo hilo husika, na hii video maneno aliyozungumza nitakuwekea mwishoni mwa hii video ili uweze kutazama ama kufahamu ni kitu gani ambacho Mwijaku alikisema. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya video hii aliandikia caption ifuatayo. Aliandika maneno yanayosomeka hivi: leo mbele ya Al-Kaaba, Sina hakika kama nimetamka vizuri. Amesema Alkaaba tukufu, nimepata bahati ya kumwombea dua rais wangu Samia Suluhu Hassan pamoja na wazazi wangu wawili. Inshallah dunia hii ikawe makbul na yenye faida, wenye faidi kwao. Amen. Akaweka hiyo caption hiyo hapo. Lakini hii si pekee aliyoiweka DC Mwijaku. Pia kupitia Insta story yake leo aliweka screenshot moja ambayo kiukweli imewafurahisha wengi baadhi ya wafuasi wake. Amesema alhamdulillah, natamani maisha mapya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu inshallah. Kama kuna mtu niliwahi kumkosea naomba msamaha, dunia ni mapito. Sasa huu ni ujumbe ambao umekuwa ni mkubwa sana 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 kwa baadhi ya watu ambao wanamfuata Mwijaku, lakini pia wamepita kwenye page ya Mwijaku. Baada ya kuweka ile watu ambao wamewaombea akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wazazi wake wawili, watu wengi walipita kwenye comments. Wengine wanasema hujamwombea GSM na wale watoto watajiri, rudi hapo ukaombe tena. Huyu ni MC Garabi aliweka utani kidogo. Mwingine anasema kulikuwa na ulazima gani wa kujirekodi Mwijaku ukiendelea kufanya ibada. Sasa hapa nakusomea hizi comments ili nikuoanishe na hiki ambacho amekiposti leo cha kuomba radhi kwa baadhi ya watu. Anasema Mwijaku, wengine anasema Mwijaku hujawahi kuwa serious, eneo la ibada kama hilo hukutakiwa kurekodi na kuweka mapicha kama haya. Lakini mwingine akamsaidia anasema ni kumbukumbu kwa sababu vijana huwa mna tabia kujisahau. Oscar yeye aliandika kabisa pale kwamba mtu wa maana kabisa DC wa Instagram Mwijaku. Isa Tambu Magari yeye alisema kabisa pale kwamba mashallah Mwijaku amefanya kitu poa kabisa. Mwingine anasema proud to be Christian, ila huu ni upumbavu kabisa. Ndio maana anasemaje, kuna namna ambavyo watu wanakuwa na imani zao. Sasa huyu kashambuliwa kupita kawaida na kumekuwa na reply nyingi sana. Anasema wewe huyo si mjinga kama wajinga wengine, walau mwenzio anamkumbuka hata Mwenyezi Mungu. So huyu amekuja kumtetea Mwijaku na wengine kibao wameweka comments zao pale. Sasa ni watu kibao of course ambao walimpongeza. Mwingine anasema Mtume S.A.W, maana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwenye kufanya ibada kwa siri na yakini yupo karibu sana na Mwenyezi Mungu, lakini mwenye kufanya kheri ili watu tumuone, hiyo dhahiri ni riya. Tufanye kheri kwa ajili ya Allah subhana na sio kujionyesha kwa watu. Mwingine anasema yani Maka na Madina imekuwa sehemu ya maonyesho, sio ibada tena. Kauli anasema ni kauli ya Sheikh Waridi Kawambwa. Mwingine anasema ila kuna imani zingine da so poa, acha tu nikae kimya. Ujinga huu utaishi lini jamani, hasa kwa watu weusi. Mentally, religion, slavery and its highest peak. Huyu naye alikuwa na imani yake, anaamini kwamba katika upande wetu sisi watu weusi ni kwamba mambo ya dini pamoja na baadhi ya vitu imekuwa ni vitu ambavyo dini pamoja na baadhi ya akili zetu bado zimekuwa katika ulimwengu wa utumwa. Sasa Mwijaku yeye ameona isiwe kesi wala isiwe shida. Miongoni mwa vitu ambavyo ameamua kuvitenda na kuvifanya ni kuomba radhi kwa wale wote ambao wanahisi ama anahisi amewakosea kwa kile ambacho amekifanya. Kwa sababu si hivyo tu, siku mbili zilizopita aliweka picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ibada na alisema fact, inaelezwa kuwa katika Israeli yote Sauli pekee ndiye aliyekuwa chaguo la kuwa mfalme. Alikuwa ni mrefu na nguvu na mwenye mvuto. Alikuwa akisimama na wanaume wengine, pekee ndiye alionekana ni mrefu na mwenye nguvu. Hata Samueli alivyo declare Sauli awe mfalme, watu wote hawakuwa na shaka. Lakini Mwenyezi Mungu hakumchagua Sauli. In fact, Mungu ni kama alimwambia Nabii Samuel, usitazame muonekano wake wa nje, mimi nimemkataa. Sababu kubwa, Sauli alijawa na majivuno na alionyesha kiburi mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akamchagua kijana mdogo, mchungaji wa kondoo kutoka familia ya Yese huko Bethlehem aitwaye Daudi. Na tazama, Daudi akaja kuwa mtawala madhubuti Israeli yote.
Mungu hachagui mtu kwa kutumia akili za kibinadamu. Binadamu tunatazama muonekano wa nje, Mungu anatazama yaliyomo ndani. Ndio maana Mungu alituletea JPM John Pombe Magufuli kama rais na ukombozi katika taifa hili la Tanzania na mtetezi wa wanyonge Tanzania na yenye Mungu, na yeye Mungu ametuletea tena Mama Samia Suluhu Hassan kwa jicho lake yeye muumba, na tunamuona mama anavyoifungua nchi. Tuseme asante na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe hekima, aendelee kutupa hekima hii, ushindi tukiwa na mama. Tuseme amen. So ni mwendelezo wa kile ambacho anaamini Mwijaku hakuwa wrong wala hakukosea jambo lolote, na amezidi kusisitiza kwamba kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si kosa na wala hakufanya kosa la aina yoyote. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Lakini pia usisahau kutupa experience ya imani yako ama imani ya popote pale ulipo. Yawezekana tuna imani kubwa mbili maarufu duniani, Ukristo na Uislamu, lakini pia kuna imani zingine ambazo Mwenyezi Mungu pia na wao wanaabudu kwa namna yake. Basi tujulishe hapo chini na taratibu zao zipoje. Hii ni Hatua TV with you everywhere.